Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Young Zippy Show. Remember to subscribe, like and share my channel. Comment guys. So guys, today kuna hii jambo inatokeanga eti mtu unafanyanga kazi, unafanya kazi contract in 2 years, uko Gulf countries, unafanya kazi at long last unapata hizo pesa hazijakusaidia kitu. Tuseme ulikuwa na dreams, ulikuwa unasema ukienda Gulf ujenge, upate pesa ujenge nyumba, ufanye kazi, upate pesa ununue plot, ufanye kazi, upate pesa usaidie wazazi wako. Most of the people wanakujanga wanasema eti nifanye kazi, ninunue shamba. Most of them wanasemanga ninunue shamba, ajengee wazazi, mtu ajenge kwake, mtu afungue biashara, na unapatanga hiyo pesa isaidiangi. Umefanya kazi 2 years, umemaliza contract, hauna pesa. So the reason is most of the people huwa unalipangwa mshahara, tuseme umelipwa end month, unatumana pesa nyumbani, unapata mashida ni mingi. Wakati umepata pesa ndio mashida inatokelezea. Ni kawaida, wakati kuna pesa kuna shida, wakati huna shida hakuna pesa. Hata magonjwa inatokeanga wakati kuna pesa. Tuseme uko na unalipwa end month, every end month, unapata nyumbani watu wamegonjeka, unapata kuna watu wanataka usaidizi. Unajua sasa wewe uko nchi ya nje. Wewe ndio wanataka kila kitu, wewe tu ndio wanaangalianga. Na wewe unakaa msoft, hizo pesa zinaisha hivyo tu, zinaisha na hata huoni chenye zinasaidianga. Dreams zako at long last zinapotea hivyo, chenye ulikuwa umepanga kufanya haujafanya kwa sababu ya mashida. Tupate umelipwa end month. Nyumbani vile ulikuwanga nyumbani, tuseme sister zako, brother zako walikuwa wanaendanga shule au kuwa na kazi lakini wanasoma. Tuseme mzazi alikuwa anasaidianga watoto wanasoma. Sasa umeenda kujitafutia, tuseme wazazi wanafunza watoto. Umeenda kujitafutia, mzazi anakuachia huyo mtoto ufunze. Sana wewe unasema kusi ni mamangu ni babangu, wacha nilipie sistangu school fees, at least hata mamangu apumzike na yeye kiasi. Tuseme wakati ulienda Gulf ulikuwa umeplan upate pesa ujengee mamako. Sasa umeenda, badala mamako aendelee kufunza sister yako, unapata pesa unafunza sister yako. Kumbuka tuseme sister yako ako form 1, contract ni 2 years. Utamaliza contract, sister yako hajamaliza shule. Na ukuje kila imagine tuseme ako boarding, tuseme hata walikuwa day school. Umeenda umepata pesa, sasa unajua watoto watapelekwa boarding school. Mamako ataanza kukupigia simu aseme tupeleke watoto boarding school, at least ndio wasome vizuri. Pia wewe unakaa mrahisi hivyo. At long as unapata hauna pesa, umefanya kazi 2 years, hauna pesa. Saa, mi chenye nasema, tuseme kama watoto uko na familia yako. Think about chenye kilikupeleka hiyo Gulf. Tuseme hata kama watoto wako primary, wacha waendelee na hiyo primary yao. Kama watoto wako day school, waendelee na hiyo day school yao. Kama mzazi alikuwa analipanga tuseme school fees, msaidie nusu na yeye alipe nusu, usilipange pesa zote. At least na wewe usave, usitoke Gulf bure. Kumbuka kazi inafanyangwa kwa hizi nyumba za Waarabu, hii si kazi ya mchezo. Mtu anaona tu umekuja umenona, anaona tu uko raha, hujui ni shida tupu, unaona ni shida. Mtu anadhania uko tu raha, uko sawa. Hapana, kazi tunafanyanga huku hizi kazi zinakuanga ngumu. At least try to save. Usipeleke watoto boarding, usipeleke watoto shule za majuu. Sasa wewe ndio unataka kuonekana uko na pesa. Hizo pesa ni za 2 years, si za forever. At least ndio ukirudi ufanye kitu ya maana. Tuseme kama sister yako alikuwa day, mwache akae day. Usimpeleke pesa inalipa per year, school fees unalipa 60,000, 70,000, almost all salary of 3 months ndio unapeana.
Saa na kuna hizi shida, mzazi anakupigia simu mara hatuna hii, mara hatuna hii. Ukiwa una provide kila kitu, imagine itakuwa ni kama wewe ulienda Gulf, dreams zenye zilikupeleka zote zimefail. Wewe umeenda Gulf usaidie wazazi na kuwasaidia si forever, unawasaidia for 2 years, urudi tena ile umaskini yenye ulikuwa nayo uendelee nayo. Ni heri usahau kila kitu chenye unaambiwa kwa saa hiyo, ufikirie chenye kilikupeleka Gulf. Ufikirie hicho chenye kilikupeleka Gulf. At least you fulfill your dreams. Tuseme ulikuwa unataka kujenga, make sure umejenga. Make sure umejenga. Tuseme ulikuwa unataka kununua plot, ununue plot yako, make sure umenunua plot. For example, tuseme uko na mtoto, tuseme uko na mtoto ama watoto wawili, ni vijana uko nao. Tuseme uliachana na mzee wako ama mzee wako alikufa. Ukasema wacha niende Gulf niachie watoto mamangu, niende ninunue, nipate pesa nikuje ninunulie watoto wangu shamba. Kumbuka watoto vijana wanatakanga shamba. Tuseme ulipewa mimba ukiwa high school, ukiwa primary, baba akaenda, hata humkumbuki alikuwa aje. Tuseme hata mlikuwa mnaishi town, umepewa mimba na mtu wa town aende kwao, hujui kwao, hujui baba yake. Tuseme alienda akakufa, akaenda akaoa bibi mwingine. Ukasema uende Gulf, at least usaidie wazazi. Ujisaidie we mwenyewe. Sasa unajua wazazi watakuovertake because umewachia watoto, watakuwa wanahitaji kila kitu. Na hiyo pesa itasaidia. Pesa inaisha tu hivyo. Utasema utakuja kusave, utakuja kusave, hautasave. At long last utamaliza contract ukiendelea kusema utasave, hautasave, utasave. Urudi tu bure na ukisharudi, watu wa kwanza watakuchekelea ni wale ulikuwa unasaidianga. Afadhali hata yule mwenye hukuwa unasaidianga hajui vile pesa ziliishanga. Mwenye ulikuwa unasaidianga, huyo sister yako mwenye ulikuwa unapeleka shule, amalize shule, apate A, aende university, amalize aajiriwe kazi, hatawahi kukumbuka. Atakumbuka familia yake, atakumbuka majukumu yake pekee. Kwanza hiyo time atakwambia wewe ulizaa hukumaliza shule kwa nini, kwa nini hukuenda shule? Hawezi akakumbuka wewe ndio ulikuwa unamsaidianga. Atakumbuka, atakuwa tu madharau ndogo ndogo itaisha, hatakuheshimu kama sister yake mkubwa. Huyo brother yako mwenye unalipia school fees, wacha afanikiwe, aende university, apate kazi ya maana yenye analipwa end month, end month. Wewe mwenye ulikuwa unaosha choo Gulf, ulikuwa unaoshea Mwarabu choo, hatakukumbuka. Atasema kwa nini hukusoma wewe? Kwa nini hukusoma? Hakumbuki wewe ndio umelipia school fees, wewe ndio umemfikisha hapo penye ako. Atasahau kila kitu. Atakumbuka tu mambo ya kwao, ya kwake, mambo ya kwake ndio atakumbuka hata wazazi. Watu wengine huwa wanasahauingi hata wazazi. Mzazi atakusaidia, atakufunza kila kitu, ukishapata yako unasaidia. Hakunanga asanti, hakunanga asanti kwa mzazi. Na obvious mzazi anang'ang'ana maisha yako yasikuje kuteseka mbeleni, lakini hakunanga asanti. So guys, mi chenye nitaeza sema, hizi pesa ukipewa, kitu cha kwanza ombea hizi pesa. Fikiria kusave. Forget about everything. Forget about your families. Support kidogo, usisupport kila kitu. Wewe si ndio kila kitu, support kidogo. Usidanganywe, usidanganywe, tuseme mtu anakudanganya, unapigiwa simu kwanza Facebook, unaona promotion ya Citizen TV, sasa unaambiwa toa hii na hii na hii, halafu utapromotiwa. There is nothing of promotion. Hao watu wanaangalianga pesa zako. Hakuna kitu kama promotion. Ndio maana nasema, saa ni heri kuliko utoe saa promotion na usipate promotion, ni heri utoe fungu la kumi kanisani, uombe Mungu wako akusaidie. Promotion Mungu ndiye atakupea promotion yake na baraka zake. Pata promotion ya baraka, achana promotion ya pesa, hakunanga pesa unapewa. So guys, continue subscribing, like and share na tuombeane, tumalize contract, tuende makwetu, tujisaidie, tununue maploti, tujenge, tufungue mabiashara, tufungue kazi za kuuza manguo, tufungue kazi cosmetics, salon.
At least. Continue subscribing, like and share. Tukutane guys. Bye.